Unaitwa nani?
Naitwa Rosi Ndauka, mtoto mwenye shepu laini kama nyama za ulimi.
Asante sana. Si walikuwa na vibe hawa.
Sema nini?
Hawana mabingwa hajawahi kushinda.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mwari, vipi hapo mwanangu? Kama kaa. Naamini sana. Naam bana. Kama tulivyozungumza bana, zilikuwa zimemalizika dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo tulikuwa bado hatujakwenda kumpata mshindi ambaye anakwenda kuongoza na ambaye atakwenda kujitengeneza safari ya kuweza kuelekea au kutoka kwenye makundi. Ilikuwepo ni dabi ya zone ya 6, dabi timu maarufu na nguli kweli kweli ambazo zinapiga kabumbu, huwezi amini bwana. Ilikuwepo ni KM Mtetezi dhidi ya R1 Sports ya mabingwa. Baada ya kipindi cha pili ka takriban dakika ya 32 hivi, R1 Sports walikwenda kuzichezesha nyavu za mpinzani wao KM Mtetezi, na baada ya goli hilo wadau wameshangilia vya kutosha, wamefurahia na imefikia hatua ina maana kwa upande wa Q1 Mtetezi, Q1 Mtetezi hawajakwenda kuridhishwa na maamuzi yaliyokwenda kufanywa na referee. Ni moja kati ya mashabiki wa R1 Sports, Justin. Unyama ni mwingi sana bwana, vibe la kutosha, vurugu ni kali, na mpaka sasa kwa taarifa tulizonazo ni kwamba marefari au waamuzi tayari wamekwisha kutoweka uwanjani. Ina maana ni tayari wamekwisha kukimbia kutokana na vurugu ambayo imekwenda kuanzishwa na klabu ya Q1 Mtetezi. Bwana, kutokana na taarifa zote ambazo zinaenda kuripotiwa na Michoche Brown akishua maeneo ya hapa zone ya 14 Save Stadium. Ina maana tayari hakuna usalama hata kidogo, ambapo mashabiki wa R1 Sports wanakwenda kuvaibuka vilivyo kutokana na namna tayari wamekwisha kuongoza, au vipi bwana? Niko hapa kuweza kuripoti matukio yote live. Ina maana mchezo haujakwenda kumalizika. It means kuna namna mashabiki wa Q1 Mtetezi wanaona kwamba kuna namna kama unyongefu hivi, wananyongewa haki au vipi? Kwa hiyo kutokana na hivyo nipo na Alex Baba D, mchezaji bwana wa R1 Sports, lakini leo kwenye kikosi Hajawepo bwana. Kama kawaida sana. Bwana, niko hapa kuweza kuripoti matukio yote mpaka sasa hivi wanalia wanalia ndugu yangu. Wanalia. Kuna vibe, yupo T Melody, yupo Alex. Walikuwa na vibe hawa. Sema nini? Hajawahi kushindwa au vipi bwana? Bwana ni vibe, shangwe kwao mashabiki wa R1 Sports. Mashabiki wa R1 Sports wanalo vibe kwa sababu mpaka sasa hivi wapo kwenye faida, kwa sababu tayari goli lilikuwa tayari imekwisha kuamliwa na mwamuzi kusema kwamba tayari ni bao, lakini kuna namna wachezaji na mashabiki wa Q1 mtetezi hawajakwenda kuridhishwa na maamuzi yaliyokwenda kufanywa na referee, na baada ya hapo walikwenda kulianzisha vagi ambalo liliwapelekea marefari kuweza kukimbia, na mpaka sasa ina maana ni taharuki, ni taharuki, mawe yameanza kurushwa,
Fujo ni kama na hii.
Vurugu ni kali tia hapa, mashabiki wakiwa ni mtetezi wamechachamaa kuona haitoshi, wamechachamaa, vurugu ni kabambi kabisa, marefari hawajatenda haki. Mimi na wewe hatujajua, ila itakwenda kutafsiriwa. Bana, niko na
Mimi nilisema mechi ya leo mimi kama najua ushindi
kweli ni moja kati ya mashabiki wa R1 Sports wana jambo la kuweza kuzungumza. Jaribu kuzungumza.
Mimi kama mshabiki wa RA, mshabiki sugu kama shabiki la masugu, niliwaambia hivi, awamu ya kwanza mtakapoweza chukueni, pigeni goli mkashindwa, maana mlikuwa mnatuweza. Na nilijua kipindi cha kwanza mlipokuwa mnatuweza, cha pili hamtaniweza. Yaani hamniwezi kabisa. Yaani hamniwezi. Kipindi cha pili, yani nilikuwa nishajua matokeo. Kama mkuniweza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hamniwezi. Ndio maana nikawashauria, kama kipindi cha kwanza mnaweza, funga goli. Uliposhindwa na ukweli ushindwi.
Mpaka sasa hivi mchezo haujakwenda kumalizika, vurugu tu imekwenda kuamua kwamba mchezo uweze kumalizika. Kwa namna unavyotazamia wewe, unadhani kwamba R1 mnayo faida ya kuweza kuendelea na safari?
Ya kwa hakika mimi nadhani yani na uhakika tunayo faida kwa sababu wao ndio wamekimbia. Mwamuzi ashaamua. Nani anakataa? Mwamuzi wa mechi ashaamua, nani anakataa? Na mimi nilikuwa na matumaini mechi ya leo sisi tutashinda. Angalia wanaposhinda huko.
Vurugu ni kali bwana, mawe yanazidi kurushwa na mashabiki wa Q1 mtetezi. Ina maana vibe ni la kutosha ndugu yangu, twende hivi kwa usalama wa
Mama mtu.
Haya, mimi naitwa Salama.
Habari za jioni kwanza. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Rosi Ndauka, mtoto mwenye shepu laini kama nyama za ulimi.
Asante sana. Wewe ni mkazi wa kijiji cha Ara ya kwanza.
Ndiyo.
Okay, labda siku ya leo mchezo wa R1 dhidi ya KM Tetezi, wewe kama shabiki ulikuwa unauchukuliaje kwanza? Ulikuwa una uhakika wa R ya kwanza kushinda kama walivyoshinda kweli?
Yaani mimi mshabiki wa R1 sugu, nilitumainia tutashinda.
Labda kwenye rekodi ambazo wamewahi kucheza R ya kwanza na K ya kwanza mtetezi ni R ya kwanza wamebahatika kushinda K ya kwanza kama step ngapi?
Tumeshinda tu goli moja tu.
Ni kama mara ngapi? Hii raundi ndio raundi ya ngapi?
Ndo raundi ya pili.
Raundi ya pili. Lakini raundi nyingine K ya kwanza mtetezi wamewahi kuwapiga vya kutosha.
Hawaja ilikuwa nyuma huko. Lakini kwa sasa hivi tumeshinda tu na tunashinda.
Labda aliyebahatika kufunga bao la ushindi kwenye upande wa timu ya R ya kwanza alikuwa ni mchezaji namba ngapi mgongoni?
Hapo ndo sijajua kwa maana uwanjani kulikuwa bize sana vurugo nini. Lakini nilitumainia sisi R1 tutashinda.
Labda pia kuna vurugu ambayo ilitokea kwenye mchezo wa siku ya leo. Una uhakika waanzilishi wa vurugu siku ya leo walikuwa ni akina nani?
Wavurugo ni watu wa King, kwa maana tumewapiga goli moja wakaanza kutupiga mawe. Tuliwaambia toka zamani tutawashinda tu na tutawapiga goli 1.
Rose Ndauka huyo.
Mtoto mwenye shepu laini kama nyama za ulimi.
Asante.
R1 baba lao.
Asante sana. Inakuwaje mama?
Haya, na mimi nimeshukuru kwa kupana mic kama hii. Nimeshukuru sana. Na mimi ni mtoka R1 namba 1, kama vile mama Dani namba 9 kwa R1. Na mimi nilijua kama hilo litatokea, R1 tutashinda KA goli 1. Na hiyo si mara ya kwanza, wasistuke sana.
Hivi una uhakika labda mechi ya Ki ya kwanza mtetezi wakijaribu ku shirikisho kisema mechi irudiwe, Ki ya kwanza mtetezi dhidi ya R ya kwanza mabingwa. Mna uhakika tena wa kushinda Ki ya kwanza mtetezi kweli?
Kwa hakika tunao, lakini sio kama warudie, wakirudia kama watakuwa wamependelea, kwa sababu sisi tulijua toka zamani RA itashinda KA, lakini wakisema warudilie itakuwa kama wametutia sisi mkono wa kushoto, RA mkono wa kuume.
Labda ulisema tukuite kwa majina gani?
Mimi naitwa Mary, mtoto wa R1. Mimi kama mke wa Dani namba 9 R1.
Okay, mke wa Dani, labda kwa upande wa kunywa vinywaji unapendaga kutumia kinywaji gani?
Mimi kama mimi. Si unaniona chupa hili hapa?
Naona Kilimanjaro hiyo.
Aha, ndio kinywaji changu.
Unataka kutumia pombe za asili kama gongo nini?
Wala sinywagi hivyo.
Okay, asante sana bana, nilikuwa na bonga la mashabiki wa
Subiria, hao wamenicheka. Nimesema hivi. Wakisema eti warudilie hii timu, watakuwa sisi wametuweka mkono wa kushoto, KA wamewaweka mkono wa kulia. Mkono wa kulia ndio mkono gani?
Mkono wa kulia, yes, wa kiume.
Si ndio wa kiume? Ah. Okay. Unasikia? Ndio hivyo. Kwani sisi ni mkono wa kiume. Sisi kama sisi RA tunajielewa. Mimi natumikisha mkono wa kike huu hapa. Sasa wakinichukulia eti nimesema huu, watakuwa wameanguka. Mimi kama mimi mkono wangu ndo huu. Kila kazi natumikia huu. Ehe. Mkono wa kiume ndo huu. Mkono wa kushoto ndo huu.
Asante sana bana. Muda wote kama unavyoona tulikuwa na bonga na mashabiki wa R ya kwanza. Usahau kusubscribe, kushare, kulike na comment, utakometisha sana. Wananitaga Msela Kapesi, nyuma kamera amehusika Chocho Brown aka wa Kishua. Tukutane siku nyingine, bye bye.
Asante. Toi.
Sadi TV.
Sat TV in.